Kupitia maneno ya kwake Diamond Platnumz ambayo amekuja kuyaweka pale kwenye Insta story yake kupitia page yake ya Instagram, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikabadilika kwa vijana, lakini pia kuna contradiction kubwa sana ambayo inaweza ikajitokeza. Inawezekana hujui mchongo uko vipi, lakini kwa the way ambavyo Diamond Platnumz amekuja kufunguka huu mchongo, vitu ambavyo amekuja kuvilenga pale ni vitu vingi ambavyo ni vikubwa zaidi. Insta story ya kwake Diamond Platnumz imeweza kuficha vitu zaidi ya 9 pale ndani. Yani inawezekana kuna baadhi ya contradiction kubwa sana ambazo zinaweza zikajitokeza kwa sababu tu ya ile Insta story ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kuiweka pale kupitia page yake ya Instagram. By the way, tunajua kwamba kuna kamzozo kakubwa sana ambako kameweza kutokea hapa kipindi cha katikati baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuja kuachia posti yake fulani hivi pale kwenye page yake ya Instagram akiwa na Ommydimpoz, Jux pamoja na Marioo, ambapo kuna baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvifunguka watu hawakupendezwa navyo. Mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kufunguka kuhusiana na mchongo wa vijana wengi sana katika nchi ya Tanzania kuwa na lawama kubwa sana kuhusiana na serikali. Kumekuwa na zile lawama nyingi sana kwamba serikali haijatupa kitu fulani, serikali haijatimiza kitu fulani, serikali labda kuna vitu fulani hivi, sijui ajira kwa vijana na michongo mingine kama hiyo hapo. Sasa hiki hapa amekuja kukigusia pale mwanamuziki Diamond Platnumz akisema kwamba hakuna namna ambavyo serikali inaweza ikakutimizia kila kitu. Wewe kama kijana, wewe kama mwananchi, kuna pati yako fulani hivi ambayo unatakiwa kuicheza ili tu kuweza kubadilisha maisha yako. Inaonekana mwanamuziki Diamond Platnumz maneno haya aliweza kuyaweka kishikaji fulani hivi, ni kama ushauri kwa wanaye pale mtaani, kwa mashabiki na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini mchongo ambao the way ambavyo iliweza kulipuka pale mtaani ilikuwa ni noma sana mtu wangu. Sasa zilikuja contradiction nyingi sana na content nyingi ambazo ziliweza kutengenezwa, watu wakiwa na perception tofauti, wengine wakiwa wanamlaumu mwanamuziki Diamond Platnumz, wengine wakiwa wanamuunga mkono. Kuna watu ambao waliweza kuchukulia mchongo huu kwa upande fulani hivi wa positive ya kwamba inawezekana ni kweli vijana kuna namna fulani hivi tunazingua, tunatakiwa kujiweka wenyewe katika upande fulani hivi wa upambanaji ili tu kupambania ndoto zetu wenyewe. Lakini pia kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu ambao huu mchongo waliweza kuchukulia tofauti ya kwamba inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kudharau zile juhudi zetu, the way ambavyo sisi tunapambana, kwa sababu kwa upande wake yeye anajichukulia kwamba ni kama ameshatoboa, ni kama ameshapata mkwanja na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa naona kama sisi ambao bado tunajitafuta ya kwamba hatuna nguvu yoyote ambayo tunatumia, hakuna akili yoyote ambayo labda tunachangamsha pale kuweza kupata mkwanja na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa kwa upande fulani ilikuwa inaonekana kama ni dharau fulani hivi, ile kudharau zile juhudi za mashabiki zake na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kureact pale kuhusiana na hizi michongo zote ambazo zilikuwa zinatokea pale kwenye mitandao ya kijamii na vitu ambavyo alikuja kugusa ni vitu vingi sana, zile peji nyingi ambazo alikuja kuziweka kipindi kile cha Mbosso, sasa amekuja kuzigeuza sasa hapa baada ya kuonesha kwamba kuna vitu fulani ambavyo watu wameweza kuelewa tofauti. By the way, mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia zile Insta story zake kuna vitu vingi sana pale kati ambavyo ameweza kutufunua. Yaani kuna michongo mingi ambayo ameweza kutuweka wazi ambayo hii inaweza ikaleta contradiction, lakini pia inaweza ikawabadilisha watu kwa namna moja au nyingine, lakini pia inaweza pia ikawachanganya. Mimi nataka nikusogezee miongoni mwa vitu ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kufunguka pale kupitia page yake Instagram ambavyo inawezekana huvijui. Mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kugusia kuhusu mchongo wa kwamba viongozi wote ambao unawaona serikalini, yani iwe ni viongozi ambao wapo madarakani na wale ambao wapo vyama pinzani wanapambania kuweka nafasi zao, kupambania ndoto zao na vitu vingine kama hizo hapo, wote wapo kazini. Inawezekana kuna viongozi wengi ambao unawaona wanafanya kazi freshi, wanafanya vizuri na unatamani vile vitu ambavyo wanavifanya na wanakuwa na support kubwa sana kwa wananchi. Wao wapo kazini, wanapambania ndoto zao, yani ni tayari kuna position fulani vikubwa ambayo wanayo, wanapokea mkwanja na vitu vingine kama hizo hapo. Na hata wale ambao unawaona katika chama pinzani, inawezekana kuna michongo fulani hivi wanaipambania kuweza kupambania ndoto zao, mikwanja na familia zao na vitu vingine kama hizo hapo. Hii hapa ni moja katika michongo ambayo alikuja kufunguka mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa anawasanua watu ya kwamba ukiachana na hii michongo ambayo inaendelea pale kwenye nchi, uwe unajali ile nafasi yako, mfuko wako na vitu vingine kama hizo hapo. Uwe unaangalia zaidi katika upande wa ndoto zako, kwa sababu wale ni watu ambao wanapambania ndoto zao. Sasa wewe ndoto yako itashikwa na nani? Wewe kazi yako itashikwa na nani? Mkwanja utapata vipi? Kwa sababu yeye ile nafasi ambayo anagombania pale ni nafasi ambayo itampa pesa mingi sana. Sasa hakuna namna ambavyo serikali inaweza ikaja ikasambaza mikwanja mingi kwa wananchi. Tuseme labda kila mwananchi atapata teni lake, ataondoka na 10,000 yake na vitu vingine kama hizo hapo, lakini kila mtu ni bado ana nafasi yake ya kupambana na kutengeneza mikwanja. Lakini pia ukiachana mchongo kama huwapo, mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kuzungumzia kuhusu mchongo wa mikumbo kwa vijana, kwamba inaonekana kwa sasa hivi kuna michongo mingi sana ya kisiasa ambayo inaendelea. Vijana wengi wamekuwa wakitekwa kiakili ya kwamba wanataka kuingia kwenye mikumbo ya siasa na vitu vingine kama hizo hapo, ambayo inaweza ikasababisha wao kupoteza baadhi ya interest ambazo zinaambatana na maisha yao binafsi, ndoto zao na michongo mingi ambayo inaambatana na maendeleo yao. Sasa hiki kitu mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kukigusie kwamba inawezekana kama kijana ukaingia kwenye makundi ambayo unasapoti ndoto za watu, unasapoti kazi za watu ambao familia zao zinaishi freshi na wao wenyewe pia wanapambania nafasi zao ili tu kutengeneza mkwanja. Hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo inawezekana somehow vikawa na upande fulani wa makubaliano kwa mashabiki. Inawezekana kwa upande fulani Diamond Platnumz akaeleweka, lakini kwa upande mwingine pia kuna ka contradiction fulani hivi ambako kanaweza kutokea, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini ya kwamba wanapambania haki na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika michongo ambayo inasumbua sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mchongo mwingine kabisa ambao ulikuwa mkubwa zaidi ni pale ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kufunguka kuhusiana na maisha yake. Alikuja kutoa story fulani hivi ambayo inaambatana na life lake pale Tandale, akisema kwamba inawezekana kama angeamua kuilaumu serikali au kama angeamua kuconcentrate juu ya maisha ambayo yanaambatana na serikali fulani hivi, kusema kwamba serikali haijanipa kitu fulani, basi inawezekana mpaka sasa angekuwepo pale Tandale anauza mitumba na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini zile juhudi zake ambazo alipoamua kupambana kutafuta nafasi kuweza kutoboa, alikuja kuwa mtu fulani, na mpaka sasa tunamuona ni Diamond Platnumz, ni kutokana na ile passion ambayo alikuwa nayo na kuamua kufanya maamuzi kutotegemea michongo fulani vya serikali na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika michongo ambayo watu walikuja kusanuka pale kusema kwamba inawezekana somehow ukawa mtu mwenyewe binafsi una mchango mkubwa sana kwenye maendeleo yako, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Lakini pia kwa upande mwingine walikuja kuona ni kama anatuchoresha fulani hivi, kutupa zile historia zake, yani ni kama analeta swaga tu, hakuna kitu chochote ambacho anafunguka, kwa sababu watu ni bado tupo tuna concentrate na zile haki za binadamu nini, michongo kama hiyo hapo. Lakini pia kuna mchongo mwingine wa hata aje nani, hakuna kitu ambacho anaweza akafanya watu wakakubali. Mwanamuziki Diamond Platnumz hapa aliweza kuchimba zaidi katika upande wa siasa ya kwamba hata aje kiongozi gani, hakuna namna ambavyo anaweza akafanya then wananchi wakaja waka appreciate kile kitu ambacho anakifanya. Alikuja kutoa mfano mzito sana kwa rais ambaye aliweza kupita ambaye ni John Pombe Magufuli. Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuja kugusia mchongo wa Magufuli kusema kwamba the way ambavyo alikuwa anaiongoza nchi, watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba anaongoza vibaya, ni dikteta na michongo mingine kama hiyo hapo, lakini at the end of the time baada ya yeye kufariki, watu walikuja kusanuka kwamba inawezekana tulikuwa na kiongozi mkubwa, inawezekana tulikuwa na kiongozi ambayo alikuwa anaipambania nchi yetu kwa asilimia kubwa sana na kutufanya sisi tuweze kupata maendeleo mazuri. Moja katika michongo ambayo alikuja kuifunguka, ambayo ilikuja kuchukua attention moja kubwa sana, moja katika statement ambazo zilikuwa emotional sana, kwa sababu katika issue ya Rais John Pombe Magufuli ni moja katika michongo ambayo inawagusa watu wengi, kwa sababu huu ni msiba wa kitaifa. Kila mmoja anamkumbuka Rais John Pombe Magufuli, kila mmoja anatamani ule uwepo wake, kwa ile kuthamini kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, ile kukumbuka kwamba kumbe kuna sehemu fulani hivi ambapo alikuwa anatupeleka, lakini sisi hatukuweza kuzingatia. Sasa moja katika vitu ambavyo alikuja kuvigusia kwamba hakuna kitu ambacho atakifanya then wananchi wakakuelewa wakakubali ya kwamba wewe unafanya kitu kizuri. Cha msingi ni kuconcentrate kwenye vile vitu ambavyo vinakugusa wewe na maisha yako, pambania ndoto zako na michongo mingine kama hiyo hapo.
Hii hapa ilikuja pia kuleta contradiction fulani hivi, kwa sababu watu wengine walikuja kukubali ya kwamba inawezekana anachokisema Diamond Platnumz ni kweli, lakini pia kwa watu wengine inaweza ikawa ni michongo fulani hivi ambayo inaweza isikubalike wala isieleweke kwa namna fulani hivi, kuonekana kwamba zile ni sera tu. Kuna baadhi ya watu ambao anawapigia kampeni na kuwaunga mkono, kwa sababu watu wengi wamekuja kuleta zile perception ya kwamba Diamond Platnumz ana connection kubwa sana na viongozi wakubwa. Inawezekana hii nafasi ndio inamfanya kuwa na kiburi na kusema vitu vingi kama hivi hapa. Anaona kwamba ni kama ameshavuka mto fulani viko, hana shida yoyote na mamba. Lakini pia moja katika vitu vingine ambavyo alikuja kuvigusia mwanamuziki Diamond Platnumz ni kuhusu michongo ya blogs, hizi digital platform ambazo zinasambaza taarifa. Alikuja kugusia kwamba inawezekana somehow hizi blogs zinaweza zikatengeneza stories za uchonganishi ili tu kubadilisha ile maana ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kuiweka pale, kusema kwamba hata ukiwa una concentrate kwenye hizi blogs ambazo zitatoa taarifa mbalimbali, lakini ukipata time mwenyewe kaa chini then soma zile passage zote ambazo Diamond Platnumz aliweza kuziweka, then kuna time fulani hivi utaweza kugundua kitu, kwa sababu pale kati unahitaji utulivu mmoja mkubwa sana. Sasa hivi vitu ambavyo aliweza kufunguka Diamond Platnumz viliweza kuleta maana nyingi sana tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kureact kuhusiana na ile video kusema kwamba inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz anaongea vile ni kwa sababu serikali haimuhusu, kwamba yeye upo upande fulani hivi ambao ni mzuri, ana connection na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia kuna reaction nyingi sana kwa watu tofauti tofauti. Mfano kwa mwanamuziki ambaye anajulikana kama Roma wa Zimbabwe, alikuja kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na ule mchongo ambao mwanamuziki Diamond Platnumz alikuja kufunguka pale akiwa kwenye ile ndinga yake pale, mpira mmoja mkali sana, akisema kwamba sisi wote ambao tupo hapa ndani tumeweza kutoboa, akiwepo Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Marioo, akisema kwamba nafasi ambayo tunayo mpaka sasa tumeweza kuipambania, hatukuweza kuitegemea serikali ya kwamba ije itupe buku teni teni iwe na nafasi fulani hivi kwenye maisha yetu na michongo mingine kama hiyo hapo, lakini kitu ambacho ameweza kukifanya ni kupambania ndoto zao. Sasa mwanamuziki Roma alikuja kusema kwamba the way ambavyo wewe unafunguka kuna vitu fulani hivi ambavyo hujavielewa. Hao watu ambao nasema labda hawajitumi ni wanategemewa na familia zao, lakini pia wanatakiwa kupeleka msosi ambapo huo msosi kuna time ambao unapandishwa bei na vitu vingine kama hizo hapo, moja katika michongo ambayo inaambatana na serikali. Lakini pia kwa upande mwingine, hao ni watu ambao nyuma yao kuna watu wengi ambao wanategemea juhudi zao, na haimaanishi kwamba ukiwa umetoboa basi umetumia akili nyingi au nguvu nyingi au juhudi zako labda zinamata sana, wewe uko smart na vitu vingine kama hizo hapo. Kufanikiwa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wapo watu ambao wanatumia akili nyingi na wanatumia nguvu nyingi, lakini mpaka sasa ni bado wanaendelea kupambana, hawajafika ile pointi ambayo wao wanaitafuta. Roma Zimbabwe alikuja kufunguka vitu vingi sana ambavyo vilikuja kuwagusa watu, na kuna jopo kubwa sana la watu ambao walikuja kumuunga mkono juu ya vile vitu ambavyo anaviongelea Roma wa Zimbabwe, lakini at the end of the time hatukujua ni kitu gani ambacho kimekuja ku take over pale kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wamekuja kukubaliana kitu gani, kwa sababu kila mmoja anavuta kamba upande wake. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi alichokuwa anakifunguka mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa ni sahihi kwa asilimia ngapi? Unahisi ile michongo ya kwamba watu wawezidi kuongeza bidii kupambania ndoto zao, wasitegemee sana katika upande wa serikali, unahisi ni sahihi kwa asilimia ngapi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.